Mimi sehemu ambayo nilikuwa nimemlaumu kocha wa Yanga ni namna ambavyo alishindwa kubadilika kuendana na mchezo unavyokwenda. Kama uliangalia ile mechi first half na ukaangalia second half, hapakuwepo na mabadiliko yoyote. Bado Yanga ilibaki kwenye system ile ile. Wakati tulitegemea kama ameona mechi imekuwa na ugumu kipindi cha kwanza, walau kipindi cha pili angekuja na plani nyingine ambayo labda ingewafanya Azam nao kuanza kustruggle kwenye kutengeneza nafasi. Lakini ukiangalia bado second half amekuja na plani ile ile. Yanga ilikuwa full squad. Mchezaji ambaye alikuwa hayupo, ambaye hajacheza na alikuwa ni first 11 wa muda mrefu labda ni Khalid Aucho. Lakini the rest walikuwepo kwenye kikosi. Lakini bado nje walikuwa na advantage pia ya kumchukua nani huyu kutoka Azam, Sure Boy pia alikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ni wao wenyewe kushindwa kuendana na mchezo. Mimi ndio sehemu ambayo namlaumu kocha wa Yanga kwamba alishindwa kuangalia nini ambacho Azam anakifanya na yeye anatakiwa afanye nini, kwa sababu Yanga walivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili hakuna tofauti, bado makosa yamekuwa ni yale yale, ni endelevu. Na ndio maana nikakutolea mfano michezo ya nyuma, rejea mchezo dhidi ya Simba, rejea pia mchezo dhidi ya Azam ingawa walishinda, rejea pia mechi ya mwisho ya ligi ambayo walicheza. Bado wamekuwa na tatizo hilo, wakipoteza mpira Yanga wanakuwa wiki sana huku nyuma.